Jamani, makofi kwa ajili yao. Jamani, wote makofi. Vigelegele vingi vya kutosha, twende. Twende kwa Neema Kwaya. Jamani, wanapendeza, wanapendeza. Ongeza makofi kwa ajili yao. Yeah. Wapi tabasamu la kutosha? Twende, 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 twende. Twende, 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 twende. Twende, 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 twende. Twende dance. Dance.
Asante sana. Na baada ya hapo utaongoza changizo la uzinduzi wa album. Ikikupendeza, Mungu akubariki sana. Twende studio.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninaitwa Mchungaji Fanuel Daniel wa kanisa la EAGT Moria Mlima wa Bwana lililoko kijiji cha Mwanzugi na wilaya ya Igunga mkoa wa Tabora, na kukaribisha kusikiliza nyimbo za baraka sana, ambapo albamu inaitwa Mwimbieni Bwana. Lakini ndani ya nyimbo zile kuna wimbo unaoitwa Linda Moyo Wako. Watu wengi wanalinda vitu mbalimbali, lakini wanajisahau sana kulinda mioyo yao, na kwa hali hiyo wamekuwa katika hali ya kumkosa Mungu, kwa sababu Mungu anaangalia moyo. Na kama utazisikiliza nyimbo hizi kwa makini, unaweza ukapata jumbe za kuweza kukupa maamuzi ya kumwamini Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu ni nyimbo zenye upako wa Roho Mtakatifu. Unaweza ukapona na magonjwa pia, unaweza ukabadilisha mwelekeo wa mtazamo wako na maisha yako kwa ujumla. Kwa hiyo bila kupoteza muda, ninakukaribisha sana na Mungu akubariki.
Amen.
Amen.
Haya sasa. Naenda. Studio maridadi kabisa iliyorekodi wimbo huu.
Asante sana. Jamani, maongeza makofi kwa ajili yao. Asante sana Neema Kwaya. Upande wangu wa kulia hapa naomba tusogee namna hii, tumwangalie mgeni rasmi kuanzia hapa. Kuanzia hapa tusogee hivi tuangalie mgeni rasmi. Kuanzia hapa tusogee hivi tumwangalie mgeni rasmi. Asante sana. Yes. Angalia huko. Sogea hivi tena. Tunakupongeza kwa sababu ya kuzindua albamu yetu. Sasa moja kwa moja nikukaribishe tuanze chagizo. Wakati zoezi linaendelea, utumbuiziaji na uimbaji utakuwa unaendelea. Karibu sana, utufungulie zoezi hili. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Neema Kwaya, vigelegele kwa ajili ya mgeni rasmi. Omiki Kwaya wasapoti vigelegele na shangwe. Wageni waalikwa wasapoti vigelegele na shangwe kwa ajili ya mgeni rasmi. Karibu sana mgeni rasmi. Makofi kwa ajili yake, asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyotangulia kusema awali, mimi nimekuja kwa niaba ya Bwana Henry Charles Kabeho, mkazi wa Igunga, mtoto wenu. Yeye anafanya kazi ofisi ya mipango na uwekezaji, ofisi ya Rais. Kwa hiyo yuko kwenye majukumu mengine. Kama nilivyoeleza awali, barua ile mchungaji ilichelewa kufika. Alitamani sana awepo mahali hapa, lakini amesema nimuombee samahani kwa sababu lengo lake alitaka mwenyewe afike kama mlivyokuwa mmemkumbuka. Lakini amesema si haba, tunazindua leo, lakini najua kazi inaendelea. Bwana asifiwe. Au kazi inaisha leo? Kazi inafanyaje? Bwana asifiwe. Lakini kwenye risala yenu mmelenga kukusanya milioni 10. MC alisema ana wageni 70 kwenye daftari lake ambao wangeungana na mgeni rasmi katika kuzitafuta hizo milioni 10. Lakini hapa mmekuwa na mafanikio 9, lakini mnazo changamoto 2, lakini mnayo mafanikio na mna malengo. Malengo yenu ili yafike mnakokusudia lazima mpate milioni 10. Na albamu hii najua imetumia gharama, lakini ndiyo mmelenga kwa ndiyo itakayotukusanyia milioni 10 ambazo zitaenda kusaidia changamoto zilizoelezwa mahali pale. Hii risala mimi nitaenda nayo nzima nzima kama ilivyo. Mimi nitaifikisha, lakini pia yeye amenituma nilete ujumbe wake mahali hapa. Amesema nataka mimi mwenyewe nifike tuonane nao hao wapendwa.
Ongeza makofi tafadhali kwa ajili ya hiyo. Asante.
Kwa hiyo MC mimi kanituma nilete salamu zake.
Asante sana.
Atakaporudi basi atahitaji kufika mahali hapa, basi atahitaji kuonana na nyinyi, itakuwa ni faraja sana.
Asante sana.
Ujumbe wake wa salamu kwa siku ya leo, niseme nisiseme?
Sema.
Niseme nisiseme?
Sema.
Bwana Charles Henry Kabeho amesema nilete salamu za Tanzania shilingi 500,000.
Makofi tafadhali kwa ajili yake.
Turudie kupiga makofi.
Ongeza makofi kwa ajili yake. Asante sana.
Mimi nimefarijika aliposema peleka salamu, lakini nitafika mwenyewe.
Safi kabisa.
Sijui mmeelewa konsani yake.
Tumeielewa vizuri.
Bwana asifiwe sana.
Safi sana.
Lakini mimi niliyetumwa, pamoja na kwamba sijafika nyumbani, hata mke wangu nimemjulisha asubuhi, Na mimi salamu yangu, maana nitamkosea adabu bwana mkubwa amenituma, alafu mimi nitoe kesho, hata kama ninazo hapa mfukoni haitapendeza.
Sawa. Sawa sawa.
Mimi nitatoa 100,000,
Ongeza makofi tafadhali.
lakini mke wangu naye amesema atatoa 50,000.
Wow. Mama, mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama. Jamani, nani kama mama? Jamani, nani kama mama?